Kwingineko ni kwamba baadhi ya wazee wa jamii ya Sabaot kutoka eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma wametoa wito kwa Wizara ya Mazingira kutoa suluhu ya kudumu dhidi ya kukatika kwa tagaa za mti wa mukuyu katika shule ya msingi ya Toroso. Aidha, wazee hao wanadai wanafunzi wako kwenye hatari ya kuvamiwa na nyuki ambao wamefanya eneo hilo kuwa makazi yao kando ya tagaa za mti huo wa mukuyu. Wazee hao wanasema mti huo wenye utata wa mila na desturi ya jamii ya Sabaot ni sharti uangushwe kama wazee wa jadi walivyokubaliana ili kuwe na amani ya kudumu eneo hilo la Mlima Elgon. Wanasema huenda wananchi wakaangamia iwapo mti huo utaendelea kuwa katika shule hiyo, ikidaiwa ni sharti wazee wafanye tambiko kabla ya watu kuutoa katika eneo hilo.
Hii ni kitu culture ambayo tumewachia na wazee 100 years or even more than 200 years kwamba ing'olewe, na itakapong'olewa kwamba kuna hewa ingine tofauti ambayo itatokea katika nini community. Eh? Like now let me tell you, alafu wana pedalize kwamba ati ikitolewa Mbukusu anaenda, Mtesi anaondoka. No, Mbukusu anaenda wapi?
Jinsi ya miti imeonekana pale, nyinyi ni watu environment. Iko kwa compound ya shule. Watoto wanachezea hapo. Nyuki iko hapo juu. So that is a life bomb. Jana the head teacher amekuja kwa ofisi, ameuliza mkubwa, hii miti imeanguka na ni hatari kwa watoto ya watu. Na iwapo tukifuata sheria ya Education Creation Act, hiyo miti sasa ikipika mtoto ya mtu, madam atabaki hapo kama teacher, ataongea akiwa wapi? Kwa cell Bungoma.
Tume ya Kitaifa ya Jinsia na Usawa imezindua mpango